Kuna mchongo mmoja nataka niwagee. Kuna mdada anajisikia kinoma mwanangu. Sasa hivi yupo mtaani kwetu hapa kaingia. Hiyo jamaa anajisikia kinoma noma.
Ngoja kwanza. Ajisikia na ajisikia kivipi?
Yaani yeye anapojisikia ni kila ukimfuata nini anatoa mbovu. Ukimfuata anakutukana mara hivi mara hivi, yani haeleweki yani mdada.
Anaishi wapi?
Anaishi maeneo ya kati hapo juu hapo. Hapo kuna nyumba ya kishuashua, ukifika msikitini kwa pembeni hivi. Kuna nyumba pale ya kishuashua anakaa wakishua mwanangu. Hatari. Wewe babu vipi, mbona unaniangalia tu?
Ah, fresh.
Ndio hivyo mwanangu. Oya, hiyo pisi ukiikamata mwanangu.
Demu gani kwani?
Dem fulani hivi mkali mkali, yaani ukimkamata taa mzima unatamba wewe.
Ha?
Sema si tayari tushashindwa.
Ha?
Unajua ukatuona sisi sijui miayusho. Kwa hiyo na wewe mdogo B, fanya hivyo mwanangu.
Odemo nampataje kwanza?
Huyo sa mida mida hivi waga anatumwaga tumwaga dukani, maana palikuwa wakishua ni yeye, yani hamna mfanyakazi yani. Yaani ndo anaenda gengeni nini. Sasa mwanangu, mbona uongei? Yaani uchangii mada kwa chochote kile.
Hamna fresh. Fresh mwana.
Umeonaje ile swala nililomwelekeza mdogo B? Uhakika unaweza ukazingatia shega.
Ah, anaishi wapi kwani?
Aishi maeneo katikati hapo juu.
Si hapo msikitini?
Ah, fresh. Ah, fresh hamna shida.
Sasa mwanangu, kama hivyo nilivyoelekeza sasa. Umesikia? Hapo sasa. Ah! Kama Mungu, demu mwenyewe yule pale. Yule pale, yule pale.
Yule. Ndio mwenyewe yule.
Ndio mwenyewe babu, mimi sibahatishi.
Ah, mbona pisi ipo nyoka ile mchicha?
Si niliwaambia mimi? Unaona vitu vile?
Skali. Nzuri kweli.
Yaani akija pale chips wewe bure tu.
Sasa kwa tunafanyaje sasa sikieni.
Hivi tu.
Sikieni sasa. Kwa tunamletea. Au mnasemaje?
Au sio? Utaa.
Baridi?
Yaani shega tu.
Sawa. Sasa kama ndio yule pale yule ambaye limeisha, fanya nenda kamchukue.
Ile ile.
Au unasemaje?
Nenda mchukue sio? Utawala.
Kamteke.
Ila nikirudi kitu kiwe tayari kishatoka.
Sawa, wewe mteke hapo nyuma kitu hapo nyuma.
Wewe da samani mara moja.
Vipi we kaka?
Safi. Yule kaka alovaa kofia pale anakuita mara moja.
Shida ya nini? Mimi nimetumwa afu na haraka.
Sawa, umetumwa sawa, ila anakuita mara moja, dakika moja tu mgeni. Dakika hiyo moja tu basi.
Ah, sawa.
Lete kamfuko nikusaidie. Usichoke. Sawa nangu. Dada yenyewe ndo huyo hapa. Dada tu yenyewe ndo huyo.
Umenitia nini? Una shida na mimi gani? Maana mimi nina haraka hapo, natakiwa nipeleke huo mzigo.
Kaa chini kwanza.
Siwezi kukaa hapo chini, mimi nina haraka. Kwa hiyo niambie shida yako shida gani?
Nimekwambia kaa chini.
Sikae hapo chini.
Oh, kwani mchongo nini wanangu?
Mkaa chini kwanza.
Huyu alimuita demu kwa hiyo ndio mimi nikaenda nikamwitia, si tulikuelekeza.
Simueleze sana pale kuwepo. Kaa chini dadangu.
Wewe niambie tu shida yako hapa hapa, mimi nakusikiliza.
Hatuwezi kuongea huku umesimama, hatuwezi kuongea huku umesimama, kaa chini.
Sasa kakwambia ana haraka lakini.
Nimekwambia tulia. Wewe dada, kaa chini. Nimekwambia kaa chini hapo.
Sema wanangu kaambia anachelewa mnge.
Meta. Unaona?
Huo upole wako upeleke huko muda huo.
Kwa mama yako na baba yako.
Sawa. Yaani sasa hivi
Nakuja ngoja niongee na dada sister.
tawala.
Au vipi?
Shega.
Dada sister. Njoo kwa hiki.
Ji. Wewe tulia babu, kaa chini.
Kwani mnamfanyeje huyo mtoto?
Tula hapa mdogo wetu, nini shida? Kaa chini hapo tulia.
Sikia, kwani kuna
Wewe tulia. Oya, tulia mdogo wangu, tulia basi.
sikia sio poa, sema mnamfanya.
Nini?
Sasa ndo nini kumfanyia mtoto wa watu vile?
Tulia, tulia wewe, si wewe nisikilize mimi. Wewe tulia. Oya.
Sikia kelele alafu mbona mwanao anakuja anapandisha suruali wewe?
Ha. Basi tayari ukiona hivyo tayari.
Sema sio vizuri, kuna maisha kambaka.
Itakuwa muulize mwenyewe, si huyo hapo muulize unaona mwana.
Sio vizuri sema wanangu, mimi nawaambia.
Babu, wewe tutakukataa kwenye maskani unajua. Wewe utakuja tukukatae wewe. Nakuona unaleta sana utakuja kutuletea pila siku hapa, tutakukataa.
Sasa pila si ndio hivyo tunazidi kuharibu.
Tunaharibu kitu gani unaona? Kwani kelele hoje kusikia kelele? Oa.
Oh, vipi hapo?
Anaongea ongea tantalila mwanangu huyu. Muda wote tantalila tu.
Chongo nini?
Yaani eti kisa kasikia kelele sijui anasema sijui yaani anaongea ongea mbuli mimi hata simuelewi.
Sasa kelele mimi sikuwa namuelekeza yule mchumba, sikuwa nampenda, nimemtongoza kule.
Kwa umempiga?
Hamna baridi, tushamalizana utawala.
Sasa mbona umekuja unapandisha suruali afu mtoto watu nasikia apiga yuko wapi kwanza?
Babu, wewe si utulie mwanangu hapa.
Oh bwana pepe.
Acheni hizo.
Wewe mbona kama hivyo mwanetu wewe?
Sio vizuri.
Wewe una roho wewe.
Oh vipi mwanetu?
Mimi mwenyewe hata simuelewi mwanangu, najua toka muda huyo unatoka hapa mwanangu hata simuelewi.
Oh usije huku.
Kwa hiyo vipi? Fresh.
Baridi.
Kurudi.
Sasa sana dharau.
Mamzuri. Mamzuri. Oi. Vipi? Oi. Basi kia kelele afu uko hivi kinyonge vipi shida nini? Mamzuri. Oi. Oi, samahani, naweza nikakusaidia? Eh?
Toka, naomba uniache. Ulikuwa hujui yule mwenzako kuja kunifanya nini huko?
Hapana.
Niache.
Naomba nikusaidie. Samahani lakini.
Naomba uniache.
Kwani kakufanyeje? Eh?
Wewe si rafiki yako alikuwa naye pale. Kwa hiyo ulikuwa hujui kuja kunifanya nini huko?
Sorry bana. Naomba nyanyuka basi kama unaweza kunyanyuka. Samahani lakini. Pole. Pole basi. Pole. Jikaze usilie.
Baridi hapo yenyewe boresha. Ya kutoka huko mwanangu. Nyama sana. Nijikuta wewe jikuta msamaria mwema eh.
Anko. Vipi? Anaona.
Mtoto vipi yule?
Mama Nsakunya.
Sema mwenyewe burunda.
Baridi anko.
Alafu wewe kwenye maskani tusikuone.
Usije huku.
Sije ukutacha ndaa.
Uonekana atakulia.
Jishikilie.
Mama Huruma.
Sema mule hamna mtu. Sema hapo wenyewe baridi mwana. Elimu wewe kiburi chote kitaishi.
Nipe mzuka.
Ji.
Mbona nyumba kimya? Najua mke wangu mimi huyu. Kajiachia wapi au vikoba vishamkimbiza?
Nimejikalia huku naona jua kali pa kwenda hata sioni.
Kula upepo.
Nakula raha tu. Pepo wa bure.
Huyu Dori hajarudi.
Kwani ulimtuma?
Alafu muda mrefu kweli toka nimtume. Sika kwama wapi huyu mtoto?
Uangaliage na watu wa kuwatuma. Dori ukimtuma. Dori ukimtuma. Kama ulinjika maji ya chai, majani ya chai yakanunue, basi atakuta yale maji yamekauka. Umemtuma unga, utakuta yale maji ya ugali yamekauka. Na duka hata alipo mbali. Yaani afu ujue nikwambie kitu mume wangu. Mimi sipendi tu kuongea. Lakini nimeshamfichia mambo yake. Dori akienda kuchota maji, msahau. Dori ukimtuma dukani, msahau. Sasa kubwa kuliko. Kuna mama mmoja wa jirani pale sikio kaniambia kamkuta kasimama na kijana wa ajabu ajabu. Kijana kasokota nywele hivi. Kijana ni anavuta bangi vibaya mno.
Dori huyo.
Yule sidhani hata kama bangi avuti.
Dori huyo.
Dori huyo huyo.
Wa kwangu mimi.
Wewe umezaa mtoto. Wako watu wamezaa watoto. Yule ni mtoto, yani yule sijui hata mama yake ulimuokotea wapi. Yule atakuwa amerithi vya mama yake kabisa.
Yaani hizi habari mbona mpya? Kaanza lini tabia hizi?
Nimechoka mpaka nasikia kukwambia nimechoka. Mtoto hasikii la mwazini wala la mdadi swala. Tena bora hata ulivyomtuma wewe kaenda. Nikimtumaga mimi sasa. Kwani umenizaa? Unanituma tuma tu mimi mwanao.
Isije kawa kupata tatizo. Mbona umekimbilia sana kwenye vitu vingine visipokuwa na maana?
Ndio kawaida yake babu, wewe kwa sababu haupogo. Ndio maana uelewi, lakini mimi nakimbizana naye kila siku.
Nikasema huyu mtoto labda atajirekebisha leo kesho, lakini wapi?
Sasa nimeanza kukuelewa. Kama ni tabia za muda mrefu, na mimi sasa nachukua jukumu la kulifanyia kazi.
Mfanyie kazi bado mapema, yule sio mtoto.
Tunaweza tukakosa mchumba hivi.
Atampata mchumba gani kama kishaanza kusimama huko na wavulana? Atapata mchumba gani? Yaani apate mchumba yeye, mimi na watoto wa kike humu ndani ulishai kuona wapi? Mtoto mwenye tabia mbaya kama yule ataolewa na nani? Kumfunza mtoto kweli jamani, kulea mtoto wa mtu ni kazi. Unamfundisha mtoto, waangalie wenzio hao, waangalie wenzako wanavyoishi, yeye wapi?
Mke wangu pole kwa hili, lakini nikutoe wasiwasi. Mimi sijashindwa malezi, sijashindwa kuwalea. Sijashindwa kumlea yeye na hao ndugu zake.
Ile zigo la Msomali kabisa huwezi kujitusha kwenye kipara.
Umeelewa? Mimi nitalifanyia kazi.
Yaani ile akirudi. Mimi si nikate fimbo, yaani umchape, unajua umpige.
Mke wangu mimi nitalifanyia kazi. Ondoa wasiwasi. Nilikuwa silijui, sasa nimelijua na mimi nalivaa nalibeba, nihakikishe kwamba narudi kwenye mstari wake. Sasa mimi nilikuwa natoka kama unavyojua pilika zangu. Kwenye moja na mbili kuna moja imenasa.
Kama kawaida. Ndio nakupendeaga hivyo. Hata usisahau hilo swala unajua.
Ili usiwe na wasiwasi.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Usiwe na wasiwasi.
Haya.
Usiwe na wasiwasi.
Na wasiwasi. Wewe tena.
Pole sana mama mzuri kwa kilichokukuta man. Unajua nilikuwa natamani kukusaidia sana. Sema ndio hivyo, mimi nilikuwa mwenyewe afu wenzangu wale wakorofi sana. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi pengine na mimi wangenidhuru. Ila kwa kilichokutokea nikuombe samahani sana. Maana sisi hata nashindwa kuelewa niseme nini, ila pole sana. Kwani unaishi wapi?
Naishi mtaa msikitini kule, na hapo nimetoka sokoni na yaani sijui nitasema nini kwa sababu nimepitia huko, nimechelewa sana kurudi nyumbani.
Oh, sorry sana. Sema usijali, mimi nitakuescort mpaka mtaani kwenu. Sawa, tutakuwa pamoja na wewe, usijali.
Yaani huyu mtoto leo akirudi ndo nimepata chance ya kumfukuza. Na hivi baba yake za mama haelewi. Babu jinga inama ufikiri. Yaani mimi na watoto wangu tu. Yule ndo nishaweka sumu kama yote. Anakufuata taratibu. Mimi ndo Halima bwana. Mrs. Mali ya tabu.
Wewe mtoto, haki ya Mungu nyi watoto wa nje ya ndoa. Mtoto una haya, una aibu, umetumwa toka saa 12 ya asubuhi, saa hizi ni saa 10 ndio unarudi nyumbani. Tena unarudi ukiwa na mwanaume eh?
Mama, mimi hapana, sikuwa na mwanaume, sikuwa na mwanaume kabisa.
We mtoto wewe. Mtoto mkavu huyu. We mtoto wewe, macho yangu mimi yananidanganya ama mimi kipofu eh?
Hapana. Sikuwa naye kabisa mwanaume.
Uso umeumbwa na haya. Muone mtoto alivyokuwa na sura mbaya, sura ndogo kama nukta. Wewe, sinaongea na wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Hiyo miguu yako, hizo ngwara zako hizo uzikusanye kisha uondoke ulikotoka. Si unanielewa? Nimekwambia uondoke sasa hivi. Yaani akirudi babako akuti hamna kitu. Toka alivyokutuma mpaka saa hizi ndo unarudi. Sasa kwa ajili, yani kwa ajili mimi sikupendi, unielewi na ninakuchukia toka moyoni. Sasa nimekwambia kuanzia sasa hivi sitaki nikuone, potea. Mtoto gani wewe jamani? Kwanza huyu mtoto sijui kazaliwa na nani? Ni damu ya mume wangu kweli? Mtoto hafanani hata na mimi, hafanani hata na babake, hafanani hata. Si mtoto mkavu wewe, huna hata aibu. Ndio maana unenepi. We mibaba kama ile yote unaibeba wewe. Yule mkaka anakwambia minywele kama sijui, eh? Utafikiri Michael Jackson wa Tanzania, mweusi mweusi, minywele kaifuga.
Makubwa.
Hebu nyie njoeni muone huyu hapa, namfukuza tena leo hii naondoke. Kaja na mwanaume nimemshuhudia kwa macho yangu. Kwa macho yangu, lakini bado anakataa.
Mtu mwenyewe hata tufanani naye. Yaani dada kwa hivi, uone aibu. Mwenzetu. Toka saa ngapi umetumwa na baba mpaka sasa ndo unarudi?
Ana la kusema, yani mtoto mbaya huyu. Hem, tuangalie kwanza sisi.
Ona mimi macho ilivyomshuka mama.
Hebu tuangalie kwanza sisi, mimi na wanangu tulivyo. Sisi vyuma bwana. Mtoto mkavu utafikiri umekula saruji.
Jeusi.
Unenepi.
Mama, maneno yote yametoka wapi? Nilipatwa na matatizo huko njiani mama. Sivyo hivyo unavyodhania wewe.
Matatizo wapi? Kwani unadhani mama hajakuwa na mwanaume kule juu? Kujitetea huko, kujifanya ye hana hatia.
Alafu mtoto ukimwangalia kisura chake.
Hichi kihuni sana hichi mama.
Unajua nini? Huyu dawa yake yaani unatamani nimng'ate ni mama mka.
Fanya jamani mama fanya haraka.
Mama wewe unachelewa, kaone kwanza kalivyo kama kipepeo.
Chiki karibu.
Hebu nipepeeni. Wewe.
Fanya hivyo mamako. Lione.
Wewe mtoto. Njia nyeupe ile pale. Wewe nimekwambia hebu nenda bwana.
Hebu mpishe apite huko asichafue.
Hebu nenda huko.
Usema turuhusu. Tutamkia sie.
Nenda bwana wewe.
Kama tupa nusu sisi.
Hebu nenda bwana. Huyu mtoto anang'ang'ania.
Wewe si uende. Mama jamani.
Jamani si uende, si uende.
Kakuweka. Hebu nenda bwana.
Mtangulia.
Mama mwana anakuja kama kapemendo, unamwona?
Jamani, ha! Huyu mtoto ni wa nani jamani? Vipi kijana, kazi yangu mmeimaliza?
Kazi yako imeenda vizuri kabisa mama. Yaani kila siku, yaani kila kitu kimeenda poa.
Sasa sikiliza nikwambie, kama amefanya kazi kiuadilifu kabisa, hicho ni cha mtoto, kazi bado zinaendelea kwa yule mtoto, shughuli anaye.
Ndio.
Yaani nahitaji kazi nyingine na nyingine na nyingine. Yaani nataka nimnyooshe. Si unanielewa?
Hapo nimekuelewa mama.
Kuhusu masuala ya nini? Ya hela, mimi sina mbambamba. Si umenielewa?
Sawa. Yeah.
Kila kitu kilienda sawa. Alafu mbona karudi?
Yaani yule kafanyiwa iko kitu, lakini kuna kijana ambaye anajifanya anamsaidia saidia, na huyo kijana tupo karibuni na yeye mwenyewe tunataka tumshughulikie.
Ehe. Subiri, huyo kijana yukoje yani?
Yaani ana vinywele nywele fulani hivi humu, yani kama kanyoa fulani hivi, mrefu mrefu hivi. Yaani ndio alikuwa anamsaidia saidia hata kwenye nini alikuwa naye pale. Dakika mwisho si wenyewe ndio tulikuwa tunampiga jicho ndio tunamuona anaondoka naye, lakini si kazi yetu, kazi tumemaliza kabisa.
Yaani nataka mumshughulikie yule. Kama katoropoka kwenye mdomo wa mamba, ili linalofuata wala hawezi kuchomoa.
Sawa sawa, nimekuelewa mama. Hapo hamna.
Yaani piga kazi kijana.
Sawa sawa, hapo hamna shida mama.
Ha? Mimi nachagua vijana mashababi, shababi kama wewe ndo nawataka. So mnamshughulikia kidogo ndo nini sasa?
Hamna.
Yule anatakiwa ashughulikiwe haswa.
Hatuwezi ku Sawa sawa, nimekuelewa.
Haya, asante.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Eti nye. Huyu mwenzenu Doli yuko wapi? Mbona niwaona tu nyie hapa? Eh?
Yaani baba, huyo Doli toka ulivyomtuma mpaka sasa hivi hajarudi hapa nyumbani.
Ah, unataka kuniambia tokea jana hajarudi mpaka saizi?
Hajarudi si eti?
Baba, hivi mama alipokuwa anakuambia jana ukumuelewa? Ndio tabia ya Dadori hiyo. Na leo ndo ameridhisha vizuri.
Sasa ngoja isije ikawa akapata ajali huko polisi, sisi tumekaa kaa tu hapa, kumbe mwenzetu yuko kwenye matatizo mazito. Eh.
Usichokijua wewe, ukiondokaga Doli wiki harudi nyumbani. Tena na kama jana ulimtuma ukampa na hela kabisa ya kutosha. Kaisha peleka kule tena kwa mabwana zake.
Aya.
Ai.
Ndiyo mama, kama ile siku alivyoondoka. Nilisema mama mwambie baba, wewe ukawa unamtetea. Ona sasa leo.
Mnataka kuniambia nikajipeleka kwenda kujiozesha kajikalia huko paa, watu wanaendelea. Hii inawezekanaje?
Yaani nakwambia hivi, yule mwanao ama kweli watu wanasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi na ukubwa wa kichwa sio akili. Akili hana.
Yaani mimi nielekezeni hapo kwa huyo mume wake sijui nani huyo mwenzie mjinga mwenzake, mimi niende niwafumanie pale nikawafinye nikawachachafe pale. Yaani watakuja kuhadisia ujinga huu mimi kwangu sitaki. Na nyie msikilize, atakayeanza huu upuuzi na ujinga wake huu nitahakikisha napangua masikio na show yenyewe hamna.
Sasa wewe uhangaike na yule Doli. Watoto huna. Watoto si hawa, ni tumewalea watoto malezi bora kabisa. Haya, unaenda kuhangaika na yule gumegume lilomshinda mtume wa kazi gani? Eh? Kwa hiyo hawa mabinti zako pia ni waongo. Eh? Hauamini kabisa hawa watoto kama Dori halali nyumbani.
Mimi sijasema waongo, lakini moyo unaniuma kama baba, kama mzazi. Siwezi kujibweteka hapa kumbe mwanangu yupo kwenye matatizo. Na kama kweli yupo kwa huyo mwanamume, yaani mimi nasemaje, sijui tutagawana majengo ya serikali. Mimi nakwambia tutagawana majengo ya serikali.
Sio mwanaume, sema wanaume. Utaenda watakukunyuga kule, utarudi hapa umevaa kamba ya shingo, mkono hivi. Kaa ule chakula kikukae. Sema wanaume, maana hana hata mwanaume mmoja. Kaa ule chakula kikukae. Sivyo ukienda utakukunyuga kule, utarudi mkono wa kamba.
Kwani huyu kakua lini mpaka anaenda kuyafanya haya mambo yote unayoniambia? Yaani anaanza kuwapanga hao wanaume, anachowapa kipi?
Yaani mimi na wewe wote watoto.
Mazi Ganyanza.
Mimi na wewe wote watoto.
Sasa mimi bado moyo wangu, ngoja nitoke nihakikishe kona kwa kona, kijiwe kwa kijiwe, bodaboda kwa bodaboda. Umeelewa?
Kama kungua kuna tatizo.
Napambana naye mpaka nimpate mwanangu.
Bwana, kungua kuna tatizo kwa Badori sio na wewe mzee. Wazee wengine jamani. Kuna kuharibiana tu, mimi nishaweka mipango yangu sawa.
Yaani mama, baba ni mgumu.
Huyu mzee anataka kuharibu, ni mvugaji huyu mzee huyu.
Yaani mama, cha kuomba hapo kitu gani? Asikutane na Dadori.
Sasa nikwambie kitu. Kabla hajakutana naye, mimi ndo wa kwanza kukutana naye.
Nakuaminia mama wangu. Kwa mipango.
Ili nishasema ni jeshi la mtu mmoja.
We.
Mdogo, swala lako mimi nalifanyia kazi. Sasa hivi mimi nimevurugwa, siwezi kukusikiliza, siwezi kushughulika. Mimi nina jambo moja tu, yani mpaka sasa hivi sijui namuona wapi nampata, unajua, yani kuna vitu vingine sasa. Umenielewa? Wewe tutawasiliana.
Da, maskini ya Mungu. Angenisikiza hata kidogo akajua nini nataka kumwambia. Maana maisha anopitia mwanaye.